Wasiwasi wa usalama Mtwara na mjadala wa kukwama kwa Wasafi Festival 2024. Baada ya waandaaji wa tamasha la muziki wa kizazi kipya la Wasafi Festival, ambao ni lebo ya muziki ya Wasafi kwa kushirikiana na Wasafi Media, yaani Wasafi FM na Wasafi TV, kutangaza kuahirishwa kwa tamasha lililotarajiwa kufanyika Jumamosi hii ya Septemba 21, 2024, uwanja wa CCM Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, mjadala umekuwa ni mkubwa sana miongoni mwa wadau, huku kila mmoja akija na mtazamo wake. Katika mapokeo ya kuahirishwa huko, wako wanaoamini kuwa huenda waandaaji wamekosa au wameishiwa fedha za kufanyia maandalizi. Wapo wanaodai kuwa huenda mapokeo ya wakazi wa Mtwara yamekuwa finyu, yaani huenda wakawa wamesuasua kukata tiketi, hali iliyowalazimu waandaaji kuahirisha. Wapo wengine waliogusia jambo hilo, pengine ni vita ya kisanaa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ikizingatiwa kuwa Mtwara ni nyumbani alikotoka Harmonize na kadhalika. Kila mmoja amekuwa na mapokeo yake, na hii yote ikitokana na ukweli kwamba tangazo la kuahirishwa kwa tamasha hilo halijaambatanisha sababu za msingi za kuahirishwa kwake. Taarifa zilizopo ni kwamba hadi tamasha hilo linaahirishwa, tayari hasara mamilioni ya fedha imeingiwa kutoka kwa waandaaji, wananchi wa kawaida hadi serikalini, kwa kuwa mzunguko wa fedha uliotarajiwa ungewezesha hadi serikali kukusanya mapato. Ukweli ni kwamba uwepo wa matamasha aina hiyo umekuwa ukichochea uchumi wa eneo husika na taifa kwa ujumla, kwani mnyororo wa thamani ya fedha unaweza kumnufaisha kuanzia mamantilie au babalishe, bodaboda, wamiliki wa nyumba za kulala wageni, yani guest house, lodge, hotels na kadhalika, wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa na kadhalika. Lakini kuahirishwa kwake maana yake makundi hayo yote sasa badala ya kunufaika na uwepo wa tamasha hilo, sasa imekuwa kinyume chake, kwa kuwa imeingia hasara kwa namna moja au nyingine, huku hasara kubwa ikitajwa kuingia kwa waandaaji. Taarifa tulizonazo zinadai kuwa baadhi ya wasanii waliotakiwa kutumbuiza kwenye tamasha hilo walipaswa kusafiri leo Ijumaa Septemba 20, 2024 kwa ndege kutoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara, huku baadhi yao wakiwa wameshalipwa nusu ya malipo wanastahili kulipwa. Mmiliki wa uwanja wa CCM Nangwanda Sijaona, ambaye ni Chama cha Mapinduzi CCM, naye ameshalipwa sehemu ya fedha anazotakiwa kulipwa. Kama hiyo haitoshi, hotels zilizokuwa zimeshikiliwa kwa ajili ya kulala wageni pasi na shaka zinapaswa kulipiwa zote bila kujali zimetumika au la. Hapo hujazungumzia maandalizi yaliyokuwa yanaendelea kwenye uwanja wa CCM Nangwanda Sijaona, ambapo majukwaa ya tamasha hilo yameshatengenezwa na sasa yanapaswa kubomolewa upya. Sijasahau, katika muktadha huu huu pia huwezi kusahau makampuni na taasisi zilizodhamini tamasha hilo ambazo pia tunazo taarifa kuwa tayari zilishaweka kambi mkoani Mtwara kwa muda sasa na walishafunga matangazo, yani mabango uwanjani hapo, huku kampuni za Wasafi Media na lebo ya Wasafi pia nayo ikipeleka wafanyakazi wake mapema kabisa kwa ajili ya kusimamia kuhakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Hizo zote ni hasara ambazo zimetokea kwa kuahirishwa kwa tamasha hilo. Kupitia mitandao ya kijamii ya Wasafi Media, yani Wasafi FM na Wasafi TV, waandaaji wamechapisha ujumbe unaosomeka ifuatavyo: kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tamasha la Wasafi Festival 2024 lililopangwa kufanyika Mtwara Septemba 21 Nangwanda Sijaona halitaweza kufanyika tarehe husika. Na kwa sababu ya upendo mkubwa na mapokezi makubwa ambayo wana Mtwara mmekuwa mkituonyesha siku zote, tunaahidi tutarejea na kuwaletea msimu huu mkubwa wa burudani wa taifa. Ujumbe huu umeambatanishwa na bango lililokuwa linatangaza uwepo wa tamasha hilo, ambalo kwa sasa juu ya bango hilo kuna maneno yanasomeka postponed, yani imeahirishwa au limeahirishwa. Jambo TV tumelazimika kuingia chimbo ili kujua kwa undani wa jambo hilo na kile kinachopelekea tamasha hilo kuahirishwa kwake, ambapo kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika kutoka mkoani Mtwara kimedai kuwa sababu za kuahirishwa kwa tamasha hilo kuna kuja kufuatia vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo, hususan jeshi la polisi kuwaeleza waandaaji wa tamasha hilo kuwa haliwezi kufanyika kutokana na wasiwasi wa kiusalama. Inadaiwa kuwa jeshi la polisi mkoani Mtwara limewaeleza waandaaji wa tamasha hilo kuwa kwa sasa wanaweza kupeleka tamasha hilo kwenye mikoa mingine na kwamba watapata taarifa siku zake pindi vyombo vya ulinzi na usalama vitakapoona mambo yako sawa. Ingawa haijafahamika moja kwa moja undani wa sababu hizo za kiusalama, Lakini itakumbukwa kuwa mkoa huo unapakana na jimbo lenye utajiri wa mafuta, gesi na madini la Cabo Delgado la nchini Msumbiji, jimbo ambalo kwa muda mrefu sasa hali yake ya kiusalama iko shakani kutokana na kukabiliwa na makundi ya kigaidi ambayo wakati fulani inatajwa yaliwahi kuvuka mpaka na kuingia kufanya uharibifu kwenye baadhi ya vijiji vya Tanzania vilivyopo mpakani kabla ya kudhibitiwa. Chanzo hicho cha kuaminika hata hivyo kimetueleza kuwa jeshi la polisi halijawafafanulia waandaaji wa tamasha hilo kuwa wasiwasi wa kiusalama unaozungumzwa ni wa muktadha upi, ingawa inadaiwa moja ya maelekezo waliopatiwa waandaaji wa tamasha hilo ni kutoa taarifa kwa umma kuwa wamesitisha tamasha hilo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao kama walivyofanya. Aidha, wapo wanaodhani kuwa huenda kwa sasa jeshi la polisi lipo kwenye mkakati kabambe wa kuzuia mikusanyiko inayobeba idadi kubwa ya watu, ikizingatiwa kuwa kwa sasa wako kwenye maandalizi ya kukabiliana na watu watakaojitokeza kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kimsingi wamepiga marufuku. Katika upande mwingine, unaweza usikubaliane na wale wanaotoa hoja hiyo kwa kuwa tamasha la Wasafi Festival lilitarajiwa kufanyika Septemba 21 mkoani Mtwara, lakini maandamano ya Chadema yanatarajiwa kufanyika Septemba 23, 2024 jijini Dar es Salaam. Katika kutafuta kile kilichopo nyuma ya pazia ya jambo hilo, Jambo TV imezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdallah Mwaipaya, ambapo itakumbukwa kuwa mamlaka ya uteuzi imetangaza kuhamishia wilayani humo kutoka wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Katika mazungumzo yake, Mwaipaya amedai kuwa kwa sasa yuko wilayani Mwanga akijiandaa kuelekea Mtwara. Ni kwamba baada ya kuhamishiwa Mtwara alienda moja kwa moja kwenye kituo chake kipya cha kazi kwa ajili ya kukabidhi ofisi, lakini baadaye alirejea Mwanga ili naye akakabidhi ofisi, jambo ambalo amelifanya, na kwamba kwa sasa anatarajiwa kurejea tena Mtwara kuendelea na kazi. Kuhusu uwepo wa taarifa hizo na madai ya vyombo vya ulinzi na usalama Mtwara kuzuia kufanyika kwa tamasha hilo, Mwaipaya amesema hajui chochote kwa kuwa hayuko ofisini kwa sasa, ingawa alipata taarifa kwa ufupi kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa Diamond na wenzake watafanya tamasha Mtwara, lakini hakufahamu kwa kina tamasha hilo linahusiana na nini na hata hakujua linafanyika lini. Mkuu wa wilaya huyo ameendelea kusisitiza kuwa kwa sasa ndo anaelekea kwenda kuanza kazi rasmi. Anaamini kama hilo lipo atapata taarifa pindi atakapofika ofisini, sambamba na kuahidi kuendelea kulifuatilia ili kujua undani wake. Jambo TV bado inaendelea kufuatilia undani wa sakata hili kutoka kwa waandaaji wa tamasha hilo na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Mtwara ili kujua kinagaubaga kile kilichojitokeza.